Serikali ya kaunti ya Kilifi imeanzisha mpango wa kuajiri wafanyikazi wa muda kusaidia kusafisha mazingira ya mji huo katika eneo hilo. Kulingana na msimamizi wa kaunti ndogo ya Malindi, Dadu Chome, mpango huo wa kazi mashinani unanuia kuajiri vijana na akina mama zaidi ya 150 katika wadi mbili za Shela na Malindi Town kwa mzunguko wa miezi 3 kwa kila kundi. Alisema kuwa hatua hiyo itaimarisha usafi wa mji wa kitalii wa Malindi sawia na kukabiliana na swala la matumizi ya dawa za kulevya pale ambapo vijana watapata kitu cha kufanya na kujiepusha na uhalifu. Mwakilishi wadi wa Shela, Twahir Abdulrahman, amesema kuwa pesa zaidi zitatengwa ili kuwezesha mradi huo kusambaa katika eneo hilo lote la hiyo kaunti.
Hivyo hii, in as much as tungependa hawa 58 waweze kuchukua na kuweza kubaki katika hii program, kuna vijana wengine pale nje ambao pia wanahitaji kuweza kupata hii fursa.
Vijana sasa angalau wamepata kitu cha kuwasaidia. Tunashukuru pia mheshimiwa wetu Twahir kwa kufanya bidii zake zote kwa kutambua wamama, especially wamama wa kokoto.
Ni njia moja pia imetuonyesha kama changamoto, kwa sababu watu walijitokeza wingi sana kuomba hii nafasi ya kusafisha mji, lakini kwa sasa in this financial year wachache ndio wameweza kuchukuliwa kuanza hii program. So we are looking forward kuangalia kama hii ya pilot project, tuangalie vile inaenda.
Kwingineko, wakazi wa kijiji cha Makanzani, wadi ya Ruruma, eneo bunge la Rabai, kaunti ya Kilifi, wana kila sababu ya kufurahia baada ya mradi wa uchimbaji wa bwawa kuzinduliwa.